Asilimia 90 jambo limekamilika, tumebakisha asilimia 10 siku ya pambano. Maandalizi yakoje na unazungumziaje pambano hili?
Nazungumzia pambano hili, ukilichukulia kwa maneno ni pambano gumu, lakini ukilichukulia kihalisia, sasa pale kwenye ulingo tunabaki wawili tu, refa anakuwa anaamua. Kwa hiyo tukiingia kwenye ulingo pale, mdogo wangu au ndugu yangu brother yule, kazi anayo. Anakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu kwanza na uchungu naye na hasira naye, nafikiri nakwenda kufanya kitu kikubwa sana pale.
Ngumi kirumbirumbi, amesema akikupiga inasaulisha kila kitu. Umejiandaje kuikabili ngumi ya kirumbirumbi?
Hiyo kilumbilumbi labda kakaa nayo kwa Morogoro, lakini hapa amekuja kwenye mkoa wangu, lazima nimwadabishe. Yeah.
Wanao Mbagala wamekutuma na unaweza kuambia wana Mbagala.
Watu wa Mbagala wanajua kama ndugu yao nipo kazini na kazi inakwenda kuifanya ni kubwa sana. Mimi naambia wasio na wasiwasi, wale vizuri, wakanunua nguo nzuri. Kesho ni sikukuu, tunamchinja. Yaani ni lazima. Yeah.
Mandonga anadai kwenye pambano lililopita ulimchezea Paulo, ndio maana ukaibuka na ushindi. Ila safari hii atakuja kwa umakini zaidi na ili mradi usitoboe.
Mandonga ni mtu wa maneno na maneno hawezi kumbadilisha kila siku anaongea. Hakuna faul, mimi ni boxer, professional boxer. Najua ngumi, najua kila kitu. Na skills za boxing. Huwezi kumkalia faul. Sasa sijajua kesho atasingizia nini.
Anadai Watanzania wote wako upande wake. Wewe hauna nafasi kwa Watanzania.
Nitamuonyesha kesho kitakachokwenda kumtokea.
Na umeahidiwa ujengaji wa nyumba kama utafanikiwa kushinda hii fight. Unaahidi wa Tanzania KO utashinda kama ulivyoshinda fight iliyopita?
Waga mimi katika michezo yangu KO huwa siitafute. Namtaka bondia akikaa kwenye mechi zangu basi namaliza kazi, sababu sina muda wa kupoteza. Yeah.
Bwana Msempili, Mandonga amesema Shabani Kaoneka kesho atakutana na ngumi ya kirumbirumbi.
Atapasuka yeye. Mandonga anapasuka, asitaki anataka. Hiyo ngoma nimefika mimi hapa nje mpili, Mandonga anapasuka raundi ya kwanza tu anapasuka, asitake anataka. Mandonga atakuwa tepe tepe tu, anapigwa kama kalala usingizi. Nakwambia mimi nje mpili nimefika hapa, Mandonga anapasuka, asitake asitake, kama alipopasuka kwanza na hii ya pili anapasuka.
Shukrani.